Bwana, mambo fresh.
Bwana, kwanza hongera, naona umependeza, yani kwamba umejiandaa na mchezo kwamba hii ni Azam FC.
Yeah. Hii Azam yenyewe na mimi ndo meneja wa mavazi, designer aka.
Ah, okay, wewe ndo meneja wa mavazi, designer.
Yeah. Kama unavyoniona nimepoa kwenye suti hivi.
Hii suti inaitwaje hii?
Hii suti inaitwa brand new of Azam.
Brand new for Azam. Kwanza hii tai kwanza, hii tai ya mwaka wa mbele kabisa kaka.
Baba, hii tai imeagizwa Ilani, wanako kwenye mabomu kule kama unasikia.
Ai. Ah, kwa maana leo mnaenda kuwalipua ndugu zenu sasa.
Tunawalipua 3-0, mabomu matatu.
Ah.
Wanawashukia Yanga.
Okay. Umejiandaa kwanza na mchezo kwanza leo, ukizingatia wewe mpaka sasa hujapoteza mchezo kwenye ligi kuu, Yanga pia hajapoteza mchezo wote kwenye ligi kuu.
Mimi nimejiandaa vizuri, ukiangalia wachezaji wangu wote wako vizuri, benchi la ufundi liko vizuri, wachezaji wamekula, wamefuturu, wameshiba. Kwa hiyo Yanga, huu ni mwezi mtukufu kwanza. Leo hamna zile njia za panya za mlango wa nyuma. Leo hamna, tunapiga tatu, wanaenda kula viporo mapema.
Ah, kwa maana unataka kuniambia kwamba Yanga ni wazee wa kupita. Ah.
Zile njia zao za panya ndio sana huwaga zinawafanya washinde.
Na kuzingatia ni mwezi mtukufu na kwa lazima.
Huu mwezi mtukufu hamna ujanja.
Shetani kafungiwa kaka.
Shetani amefungiwa. Kwa hiyo huu mwezi unashinda kihalali.
Kwa kwenye hizi goli tatu ambazo unamfunga leo Yanga.
Goli tatu za awali kabisa. Kipindi cha kwanza.
Eh?
Kipindi cha kwanza mapema tunaenda kulala.
Kaka, kipindi Yanga anakufa.
Cha kwanza Yanga anakufa tatu.
Nini kinakupa nguvu ya kujiamini?
Kinachonipa nguvu, timu yangu iko vizuri, ukianzia golikipa mpaka namba 9. Naona iko vizuri sana.
Ah, okay. We, sasa designer wa mavazi unataka kuniambia kwenye hizi goli tatu za kipindi cha kwanza nani unahisi kwamba anaweza akatupia mmoja wapo?
Wewe unamjua mpishi wa kwanza, mpishi anayepika mpaka goli tatu zitokee, wewe unamjua, ndio ataanza kufunga.
Na kadi nyekundu Faisal Feitoto.
Ya, ushamjua maestro.
Kuelewa
Tanzania wani maestro.
atafunga na kuomba msamaha.
Leo atafunga moja na assist mbili.
Eh?
Anafunga moja na assist mbili.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Okay, asante kaka.
Unaitwa nani kwanza? Yaani unapatikana wapi?
Mimi napatikana Mbezi mwisho Magufuli ndo nakokaa.
Ah, Mbezi mwisho Magufuli. Kuna tukiwa tunamalizia, kuna zana moja watu wanasema kwamba mashabiki wa Azam wengi sio wenyewe, hawa ni wa kuchukua chukua tu.
Wewe kweli inawezekana wengine sio wenyewe.